Kwenye kumtoa Kibu Denis kwenda kumuingiza Kajiri. Kijiri maana yake ni kwamba alikuwa ameridhika na ile sare akaenda kudefend, lakini Yanga wakaenda kufanya sabu ya kumuingiza Chama. Ina maana yake Gamondi alifanya sabu ya kwenda kuwapushi Simba. Alijua kabisa Simba wamesharidhika na kile kitu ambacho wamekipata. Yote kwa yote ni mpira, huwezi kumlaumu mtu. Ndani ya dakika 90 kila mchezaji wa Simba ameonekana amejituma kwa asilimia kubwa. Mimi naamini wana Simba wanajua kitu gani ambacho wachezaji wao wamejitoa. Tunaamini kabisa kwamba Simba kwa sasa hivi ina wachezaji wazuri na ni wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo yote. Mimi naamini mashabiki wa Simba wasiwe na mihemko. Hizi nyakati watakuja kuzisahau na kutengeneza timu nzuri sana baadaye.
Mpaka sasa mshadondosha alama 5 Sam.
Of course ndio mpira, na kama unakumbuka nishawaambia wana Simba waondoe wazo la kwamba wao kuwa mabingwa 24 25. Mwanzo kabisa timu iko Misri. Nikamwambia usio na mawazo ya ubingwa. Tunaenda kutengeneza timu na timu tunaenda kutengeneza ndio hii. Kama tunadondosha pointi, mimi naamini tutakuja kuwa na timu bora sana ambayo haitakuja kusahaulika. Tutafanya vizuri ndani ya vijana ni wadogo na wanahitaji kucheza mpira. Tutakuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya misimu minne kwa timu yetu hii ambayo mimi naiona ni bora zaidi.
Sababu Yusuf Kagoma kama muhimili wa Simba alipotoka Young Africans wamekuwa wanakuja kwa kasi, bila Kagoma hamwezi kutoboa.
Of course Simba tatizo lao kubwa mpaka leo ni namba 6, na ukiona kabisa kwamba tunamtegemea mtu kama Kagoma, kaishacheza namba 6 sehemu nyingi sana na tumeona performance yake ni nzuri, na hata mechi ya leo amecheza akiwa injury, katokea injury. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa ile zile dakika 45 za kwanza alizocheza ni kwa uwezo wake, na ukimwangalia wachezaji wengi sana wa Yanga walikuwa wanamuingia na kumchezea rafu nyingi, walijua ule ndio muhimili. Kwa hiyo yote kwa yote lazima tukubali matokeo. Mashabiki wa Simba tukae chini, tuendelee kuvimba kwamba tuna timu bora. Mimi naamini hivyo.
Ligi ni marathon. Habari yenu imeshaisha hapa au bado mna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Mimi naambia mashabiki wa Simba na mimi pia mojawapo, wazo la kuchukua ubingwa kwa timu hii tuendelee kusubiri. Na nishawaambia mashabiki wa Simba mwanzo wa timu iko Misri, ipo kwenye pre-season. Sasa wewe ukiwa shabiki wa Simba unataka mafanikio ya haraka, na management imeshatuambia tunaenda kutengeneza kikosi, tunaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kwa hiyo tusitegemee mafanikio kwa haraka. Mimi naamini tuna timu bora zaidi, tuna timu bora zaidi hii ambayo tunaiona itakuja kutupa mafanikio makubwa. Tusio na mihemko, tuendelee kusubiri. Tuna kocha bora, ninaamini tuna kikosi kizuri, tutakuja kupata mafanikio makubwa sana na kikosi hiki ambacho tunakiona.
Musa Kamara, Spiderman, ni kama umempalia. Wachambuzi wameandika kupitia kurasa zao za Instagram, kama Musa Kamara angeiacha ile faulo ya Chama ingeenda nje, lakini kama amelikaribisha goli.
Hapana, huu ni mchezo na yule ni golikipa, ni lazima aende kuhakiki mpira ambao yeye anahisi huu na hatari, na ndio faida ya golikipa kama yule. Mistake ndogo ndogo kwenye mpira wa miguu ndiyo kawaida yake. Mimi sina mchezaji ambaye naenda leo kumlaumu kwa upande wa Simba Sports. Wachezaji wa Simba wamejitoa kwa asilimia kubwa. Tukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 20, Yanga walikuwa wanaomba po kwa sababu ya pressing ambao wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya. Lakini yote kwa yote utulivu wa wachezaji wa Yanga, yani utulivu ambao Yanga wanao, yani team compact ambayo imecheza kwa umoja kwa miaka mitatu mfululizo. Mimi naamini ndo Yanga kitu ambacho kimeenda kuwa favor kwa mechi ya leo.
Baadhi ya mashabiki wenzio wanalia na refa Sam.
Naam. Of course referee amecheza mpira mzuri sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.